Jeshi la polisi mkoani Mbeya linamsaka muuza mkaa aliyefahamika kwa jina la Baba Jose kwa tuhuma za kumweka unyumba mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Panda Hill taasisi ya PCB Esther Noah Mwanyiru inayomilikiwa na Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Mbeya. Polisi mkoani Mbeya imethibitisha kupatikana kwa mwanafunzi huyo leo Juni 23 mwaka 2023 majira ya saa 5 asubuhi katika maeneo ya Ifisi, mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi mkoani humo. Taarifa kutoka jeshi la polisi zinasema kuwa wamefanikiwa kumkuta mwanafunzi huyo akiwa nyumbani kwa mfanyabiashara wa genge maeneo ya Ifisi aliyefahamika kwa jina la Azurat Abdul, ambaye alidai kumpokea mwanafunzi huyo kutoka kwa kijana muuza mkaa aliyefahamika kwa jina la Baba Jose, akidai ni mchumba wake na kumwomba amuhifadhi kwa muda wa siku 2 wakati akitafuta chumba cha kupanga ili aende kuishi naye mwanafunzi huyo. Taarifa zaidi zinasema kuwa mwanafunzi huyo alifanyiwa vipimo kuchunguza afya yake ambayo hakukutwa na tatizo lolote la kiafya, na hivyo ataendelea kuwa chini ya maofisa ustawi wa jamii kwa ushauri na uangalizi wa kisaikolojia na hatimaye aweze kurejea masomoni, huku jeshi la polisi likiendelea kumsaka Baba Jose. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Omela ametoa ushauri kwa uongozi wa shule ya sekondari ya Panda Hill kupunguza kasi ya adhabu ya viboko. Mwanafunzi Esther alidaiwa kutoweka Mei 18 mwaka 2023 shuleni hapo, huku ikielezwa kwamba aliacha ujumbe kwa si walimu kupunguza adhabu za viboko. Juni 22 mwaka 2023, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa alitoa agizo la kutafutwa na kupatikana kwa mwanafunzi huyo, ambapo mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Omera katika kutekeleza agizo hilo alitoa masaa 24 kupatikana kwa mwanafunzi Esther, huku akitangaza donge nono la shilingi milioni 5 kwa yeyote atakayefanikisha kupatikana kwa mwanafunzi huyo.